Biashara hazijaweza kushika jinsi tunavyozoea ama kuona katika barabara hii ya Moi. Na jinsi usafiri ulivyo hapa Lofty Matambo ni kwamba tunaweza kuona kwamba Wakenya katika kaunti hii ya Mombasa wanazidi kutoka na kuingia ndani ya jiji la Mombasa, na sawa na kwamba siasa za kaunti ya Mombasa bado hazijakamilika. Ifahamike kwamba Gavana Ali Hassan Joho pamoja na yule seneta mteule ambaye ni Mohamed Faki wa chama cha ODM sawa na mwakilishi wa kaunti ya Mombasa sehemu ya wanawake ambaye ni Asha Hussein, bado pia hawa watatu hawajaweza kupata vyeti vyao. Na muhimu kwamba kumekuwepo na hali ya sintofahamu kuhusiana na swala hili, ambapo kuanzia jana na hii leo basi watatu hawa wamekuwa wakilalamika wakisema kwamba iweje siku nne baada ya Wakenya kuelekea katika uchaguzi hawajaweza kupata vyeti vyao, ila matokeo ambayo yanaweza kuwafikia wakazi wa kaunti ya Mombasa na Wakenya kwa jumla yanaonyesha kwamba watatu hawa wamekwisha nyakua nyadhifa hizo tatu muhimu katika uongozi wa kaunti hii ya Mombasa. Na kulingana na yule afisa msimamizi wa kaunti hii ya Mombasa kuhusiana na masuala ya kura, Bi Nancy Kariuki aliweza kutueleza hapo awali hapo jana kwamba yapo mambo mawili muhimu ikizingatiwa kwamba cha kwanza ni kwamba kabla mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati aliposema kwamba Rais Uhuru Kenyatta ndio mshindi hapo awali, utakumbuka kwamba aliweza kusema kwamba yapo maeneo 17 ambayo yalikuwa bado hayajaweza kuwasilisha matokeo yao katika eneo la kitaifa, na hivyo basi Nyali, eneo bunge la Nyali lilikuwa ni mojawapo ya maeneo ambayo hayajaweza kuwasilisha matokeo yao. Hivyo basi ni moja ya sababu ambazo labda wameweza kuchelewa kuwasilisha matokeo na kuweza kuwapa vyeti hawa watu watatu ambao wameweza kuchaguliwa katika kaunti hii ya Mombasa. Pili ni kuhusiana na kwamba kulikuwepo wanaweza waza kukamilisha zile stakabadhi kuona kwamba ni za uhakiki na kila kitu kimeweza kukamilika ili waweze kupewa vyeti vyao. So hayo mambo mawili basi ndio yameweza kuchangia labda kuona kwamba wameweza kuchelewesha, lakini akaweza kuhakikishia kwamba leo saa 8 watatu hao basi wataweza kupata vyeti vyao na kuweza kusherehekea ushindi rasmi, ikizingatiwa kwamba hadi sasa hawajaweza kutangazwa kama washindi rasmi. Lofty Matambo.
Naam, Mtalaki, umezungumza vyema, maanake ilikuwa nikuulize hakikisho la saa 8 dhuhuri ya leo linitoka wapi, lakini umetaja kwamba ni afisa wa IEBC eneo lile. Awali tumemsikia Joho akisema kwamba tafadhalini, wafuasi wetu na waomba msiingie katika mtego wa kujiingiza katika fujo na vurumai. Pengine viongozi pale wanacheza sehemu gani katika ule uwanja kuhakikisha kwamba amani ipo, utulivu upo katika kaunti nzima ama eneo zima la Pwani, Mtalaki?
Na Lofty, hapa viongozi wale ambao waliweza kuongea na wengi wanazidi kutoa matamshi yao ni kwamba wanataka wakazi wa kaunti hii ya Mombasa na Pwani kwa ujumla basi kuweza kudumisha amani. Ni kwamba ni kutokana na kwamba hapo jana zile mishemishe na sherehe za kuweza kusherekea ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta hapa katika kaunti hii ya Mombasa na Pwani kwa ujumla hakukuwepo na zile shamra shamra kama zile, na ni kwa kutokana na kwamba yale matokeo ambayo labda yaliweza kutangazwa na mwenyekiti Wafula Chebukati ni kwamba hapa ilionekana kwamba waliweza kumpiga pambaja kinara wa muungano wa NASA ambaye ni Raila Amolo Odinga ambaye alikuwa basi ndio mgombea kwa tiketi ya chama cha ODM, na ikizingatiwa zile nyadhifa ambazo chama cha ODM imeweza kupata hapa katika kaunti hii ya Mombasa. Kwa upande fulani basi niliweza kuongea na baadhi ya wakazi wa kaunti hii ya Mombasa, wanasema kwamba kwa sasa ni kuweza kukubali matokeo. Ifahamike ni kutokana na kwamba katika kila mbio au kila mchezo kwamba lazima kuwe na mshindi na mshindwa. Hivyo basi waweze kusonga mbele na maisha, biashara ziendelee kama kawaida na kuweza kukubaliana na ujumbe wa Rais Uhuru Kenyatta kwamba kwa sasa tuweze kufanya kazi kwa pamoja kama Wakenya na kuweza kushirikiana kuona kwamba ni vipi gurudumu la kila mmoja, kila Mkenya limeweza kusonga mbele na maisha ambayo ni ya Wakenya na wakazi wa kaunti hii ya Mombasa, na hususan uchumi huu wa kaunti hii ya Mombasa umeweza kusonga mbele. Ujumbe huo pia ndio uliweza kusemwa na viongozi kama vile mbunge wa Mvita ambaye ameweza kuhifadhi kiti chake, Badi Ali Twali pia kutoka Jomvu pia aliweza kusema hayo, na viongozi wengine pia katika kaunti hii ya Mombasa.
Naam, shukran sana Mtalaki kwa taarifa nzuri. Wewe tulia hapo hapo, toka tunarudi kwako baadaye baadaye katika taarifa zetu na mifumuko mingine ya habari ili utupashe, lakini ujumbe mzuri tu kwamba viongozi wa pwani wamechukua hatua ya kusema kwamba kama ni fujo tulizeni, haya mambo tuyapeleka pole pole mpaka tuyafikishe mwisho, wa kushinda ashinde, wa kushindwa ashindwe kwa amani. Shukran sana Mtalaki, na ndio maana pia tutakuhusisha katika mitandao ya kijamii. Sema nami mtazamaji katika Twitter @KTNNews, @LoftyMatambo, utuambie ujumbe wako ni upi kwa Kenya na Mkenya mwenzako wakati ambapo tunaomba kudumisha amani. Moja kwa moja tuelekee katika kaunti ya Nakuru ambapo Caroline B, ripota wetu ambaye amekuwa akifuatilia matukio katika mji wa Nakuru na kaunti nzima, atupashe hali iko namna gani. Caro.
Hujambo Lofty, niko katika barabara ya Kenyatta ambapo biashara tayari zimerejea kama kawaida. Hakuna hali ni tulivu na naweza kusema kuwa kila kitu ni shwari, hamna chochote kibaya ambacho kimeripotiwa.